Kausha. Sasa mfuateni nyumbani kwangu.
Nauliza nakufuata nini?
Sijui mfuateni nyumbani kwangu bila taarifa yangu.
Nimeleta mwanao.
Eh?
Nimeleta mwanao, nimechoka kumlea peke yangu.
Hivyo lakini mimi hatujaongea masuala kama hayo jamani. Utambua kwa mimi nimeoa.
Kwa hiyo usipone huduma katika mtu kama nilee vipi? Nimlee peke yangu. Hauna nepi, hauna chupi, hauna kitu chochote. Unategemea nini? Nimemleta nimechoka kumlea mwenyewe.
Unajua Mikausho, kuna wakati ukiongea kidogo hata mwenyewe ujifikirie. Mtoto bado mdogo sana huyo.
Haijalishi.
Mimi sasa na mimi namleaje?
Wewe ulikuwa unajua bado mdogo, kwa nini usimhudumie? Si ulikuwa unajua bado mwanao mdogo, kwa nini usimhudumie? Unataka mimi nimhudumie peke yangu? Naweza. Uliponiambia nataka mtoto ukitegemea nini?
Sasa wewe nisikize mimi sasa nakwambia. Mimi haki ya Mungu kuanzia leo nakuletea pesa za matumizi, sijui nini, nyanya nitakuletea, sijui vile nitampa vyote nakupa.
Wewe mchukue mtoto, umhudumie na mke, utamlea na mke wako. Mimi nimechoka kumlea.
Lakini na sisi hatujaongea hivyo mimi na wewe bwana.
Mimi nimechoka, nimemleta mtoto wako mlee mwenyewe.
Sasa mimi namlea wapi? Mke mimi namlea wapi?
Utajua wewe, nenda mpelekee mke wako.
Mimi namlea wapi sasa?
Kwa hiyo mimi nifanyaje?
Hebu mkoshe kwa hebu tulia basi mwanamke. Wewe basi nakuja nyumbani kwako, nenda nakuja nitakufuata.
Ah, haiwezekani. Chukua mwanangu.
Mimi nitakufuata si nielewe basi.
Siwezi, siwezi. Kumlea peke yangu nimechoka.
Kabisa unamaanisha mtoto anaacha mimi.
Serious kabisa.
Uko na huruma hata kidogo.
Sina hata huruma. Mimi kunionea huruma kumlea peke yangu kanitelekeza.
Mtoto bado mdogo unajua huyo.
Unakula maisha na mkeo.
Sawa, nimekubali.
Mnanenepa, mnafanya mambo yako, mimi habari na mimi hauna. Ukitegemea nifanyeje?
Sawa, mimi nitamlea. Kuanzia leo nakubali haki ya Mungu.
Mchukue. Utalea na mke wako. Kwa mimi siwezi tena kumlea. Nimeshindwa. Chukua mwanangu.
Hey, David.
Kumbe hajafa bado.
Yaani mguu ulikuwa unakuja kwako sasa hivi. Ah. Si hapo nyuma? Poa, nakuja. Nakuja kaka. Mwenyewe kwa sielewi nakuja. Chapo. Poa.
Kwa nini umekuja bila idhini yangu? Na umefuata nini hapa?
Haya ni matakwa yangu. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Nahitaji nikusaidie.
Sihitaji na sitaki kuja hapa bila idhini yangu. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho.
Kumbe hajafa. Kumbe hajafa bado.
Mimi nakaa muda wote hapa nakusubiria, alafu unaita ujinga, unakuja na mtoto, ndio nini sasa mwanangu? Hivyo ni ubwege unaofanya mwanangu wewe. Wewe vipi mwanangu, unajua matatizo tupo nayo alafu unaongeza matatizo mengine?
Ola David. Yaani unajua mimi nakuheshimu sana mwanangu Afrika. Lakini mwanangu leo sio umeizingua sana. Yaani mwanangu unazingua mpaka juu nikufanye kitu gani? Yaani ingekuwa sio hata zingenitokea.
Nimesababisha kitu gani bwana? Hata kama nisababisha ndio uje na matatizo kama hivi. Sasa huyu mtoto tunampeleka wapi? Angalau ngoja na mtoto.
Unakuja na mtoto unampeleka wapi?
Ah, David.
Unampeleka wapi mtoto bwana?
David tuheshimiane, David tuheshimiane ujue. Huyu mwanangu ujue, damu yangu ujue. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona mtoto? Mamake amenisusia mtoto nyumbani. Yaani kama Mungu tunafika tu nyumbani hatua mbili moja tatu namuona mtu anaita nyuma yangu. Nageuka ni mamake mtoto. Sema mimi namleaje mtoto?
Sasa mwanangu hapo tena ushoka mtihani. Yenyewe tuna matatizo, alafu tena ongezeka matatizo. Wewe mwanangu sijui una nuksi wewe. Oa, nimepata dili mwanangu. Si unamkumbuka ile tipo lile la nyumbani pale leo mwenye nyumba? Yule chumba cha hapa.
Namkumbuka.
Yule mwanangu tumpelekee mtoto.
Hivi David na kiti mamu wewe. Hivi una kisa sasa kabisa?
Hata mimi mwanangu naanzaje kumwacha kwa jirani yako?
Sikiliza bwana, mimi ndo nampanga. Mimi yule namjua. Najua udhaifu wake nini. Yule ana tamaa ya hela. Alafu hivyo unavyoliona kama ile mwili lake linavyoonekana toto toto. Akili zake vile vile, yani alitaka hela nyingi. Nikitaka hela nyingi buku. Twende mwanangu. Wewe twende nisikize mimi mwanangu, twende pale. Alafu vitu vingine sio unampa mtoto, anaweza akajichoma hivi hivi tu gani sana macho macho mtoto.
Sasa mimi naanza kulea mambo mimi nimelea lini mimi bwana?
Twende bwana wewe. Twenzetu. Kwa vitu vidogo tu mwanangu. Wewe tunamwachia pale.
Ila wewe ndo unataka matatizo. Yaani mimi hata sijui.
Vipi?
Sasa hivi.
Safi kaka, karibuni.
Asante.
Sasa hivi.
Freshi. Safi kaka, karibu.
Ah, asante.
Karibuni kabisa.
Huyu kamanda si unamjua huyu?
Namjua huyo. Namuonaga anakujaga sana hapo kwako.
Mwanangu wa faida huyo ana baya huyo.
Ah.
Huyu jamaa ana roho nzuri sana. Alafu usimuone hivyo kwa hiyo ni wachua. Yaani hapa hela ipo. Sasa hapa Kibonge Mayele hapa kuna dili moja hapa. Kuna mchongo umeingia, mchongo wa hela nyingi sana. Yaani mimi nakwambia hapa tunakuwa madoni. Kwa hiyo cha kufanya mimi na huyu mwanangu nataka tukaupige. Sasa hapa kikwazo ni huyu mtoto. Kwa hiyo tunataka hapa kama vipi tukuachie mtoto kwa muda kadhaa, sisi twende tukadili na huyo mchongo afu turudi.
Yaani mimi nilijua kwenye huo mchongo mimi nipo. Huo mchongo wenyewe mimi kubaki na mtoto.
Manake naye upo hapo, si kama kawaida, yaani hapo mwenyewe upo. Mchongo si unajua unaanzia nyumbani bwana. Fanya hivyo mwanangu, weka nayo masaa kadhaa dogo janja, afu sisi tukirudi hapa wewe fresh.
Mama yake yuko wapi?
Huyu mama yake apata dharura kidogo. Apata msiba huko ndo ameenda kushughulikia.
Sasa msibani ndio kwenda na mtoto.
Wewe fanya hivyo rafiki yangu, wewe tuelewe vitu vingine dharura tu.
Sasa hiyo sio shida. Nitoe kwanza.
Wewe usijali mwanangu, wewe buku hapo utapata. Wewe si buku tu kama kawaida.
Buku tu. Na hiyo tu sina kwa mbili mwanangu.
Buku mbili.
Ndiyo, mimi sielewi sababu mtoto hapa atakula nini.
Kwa hamna noma, buku mbili fresh. Una baya mwanangu. Mwanangu mpe mtoto. Hana baya.
Asante.
Shangazi huyo.
Basi basi.
Tulia na mama mdogo.
Shangazi, haya nyamaza. Nyamaza mtoto mzuri.
Anaitwa Ansi huyo.
Ah, si. Shangazi. Mwaga baba.
Tunaenda kuchukua na nguo sasa.
Na nguo tena?
Anakutania huyu. Sijauza mambo yake utani mwingi.
Bye, Ansi. Bye.
Bye. Mwaga bye.
Sasa mwanangu yule kashaya timba yule.
Mwezi yani haturudi tena.
Kumbe hajafa.
Yaani mtoto yani analia mpaka sina hata raha. Yaani najuta. Najuta kubaki na huyu mtoto. Yaani mtoto analia, asikii kila ninachompa akitaki. Yaani nimebaki naye mtoto kwa heshima ya Kadevi. Lakini Kadevi naona heshima yake inamshinda sasa. Sasa sikia, mtoto analia toka muda huo amemwacha mpaka sasa hivi. Mtoto mpaka atapata homa huyu.
Nataka kunitia kesi mimi. Sasa mimi mtoto nitamfanyaje? Ngoja nikawatafute. Yaani nambeba huyu mtoto naenda kuwatafuta huko huko. Tawapatia, yani watanijua mimi nani.
Kumbe hajafa.
Bigi kibonge mae.
Safi. Hamza mdogo wangu. Hivi Kadevi umenionea?
Mbona hema hema kulikoni?
Yaani Hamza mimi nimevurugwa hapa, nimechoka hatari. Yaani huyu mtoto ndo shida. Kadevi kaja nyumbani na rafiki yake yule kibonge kibonge yule.
Kimeuma. Eh.
Wamemwacha mtoto muda. Mtoto amelia mcha kumpa kila mnachompa mtoto hataki. Yaani hapa ndo nawatafuta wao.
Kina nani unatafuta?
Si Kadevi na yule mwenzie.
Ndio.
We Kadevi umjui wewe?
Dave. Kama namjua. Yaani kama najua watu. Alafu kama siwajui. Mimi siwajui bwana. Nichanganye sasa hivi.
We Hamza wewe.
Ah. Nini?
We Kadevi wewe umjui wewe Hamza, una uhakika kabisa wewe umjui?
Kama namba zao una?
Nampigia simu anipokelei.
Sasa kama upeleka sasa nikusaidia nini sasa?
Yaani lengo langu uniambie mgundi gani wanapenda kukaa, wewe ndio unakuwa nao wale.
Mimi. Kwani una mtoto kwa anacheka? Yaani huyo mwenye mtoto huyo kaoa. Na huyo mwana huyo mtoto kuna mtu kijiji nje ya ndoa pu, kwa ndo kasusiwa ndo wamekuletea wewe. Huyo mtoto huyo baba yake kaoa. Kwa hiyo mtoto nje ya ndoa huyo.
Yaani huyu yaani huyu mtoto yule kaka kazaa nje ya ndoa.
Hivyo hivyo kama ulivyosikia masikio yako mawili.
Alafu nyumbani ana mke mwingine.
Sasa ndo hataki kugombanisha kuachana mkewe, ndo mama kazi kwako. Kimeumana. Lea toto baba. Lea toto mama. Umekuwa mke umekuwa mama mtoto sasa hivi.
Hivi Hamza, ngoja kwanza. Unajua unaongea kama unatania hivi, sikuelewi. Yaani kama sikusikia lakini nakusikia. Alafu hivyo unavyoongea kwa sababu wewe mtu wa matani matani. Hamza basi ongea serious kwanza. Yaani mwenzako mimi unavyoniona toka asubuhi hata muda wa kuoga sijapata kwa ajili ya huyu mtoto.
Utanielewa tu. Utanielewa, mimi nimekwambia huyo mtoto nje ya ndoa. Kwa hiyo sasa wewe si unatafuta baba zao, watafute. Mimi siwajui walipo. Siwajui walipo. Naona wanachanganya. Kama pita na zako au kama vipi nikuache. Wewe ndio kuwatafuta, mimi siwajui. Kwa hiyo ushakuwa mama mtoto sasa hivi. Mama mwanao anaitwa nani? Mama Has. Mama Has.
Yaani mpaka jina unajua eh.
Mama Has. Mama Has. Chibonge. Mbeyele.
Kwa Kadevi amejifanya yeye mjanja, ana akili sana. Huko amekimbia vipengele vyao. Wanakuja mtu ananitupia mimi. Sasa hapa narudi kwanza nyumbani. Mtoto namuonea huruma kwa sababu tu kiumbe cha Mungu. Kiningekiacha hapa barabarani, sijaumbwa na roho mbaya tu. Ila hao wamechokoza pabaya. Na wasubiri. Yule Devi anakaa wapi? Si pale kwangu? Yule. Ataisoma. Ngoja. Eh? Ila sasa huyu mwanamke naye alifikiria ni mtu mdogo kama huyu kumpeleka kwa babake. Na baba wenyewe ndo wa Kiafrika. Maskini. Nafanya tu kwa ajili ya Mungu.